Mi ni Chief Officer wa Early Childhood and Development Education. Katika Directorate ya ECDE kuna baadhi ya vitu ambavyo tumefanya wakati tumeingia afisini. Jambo la kwanza ambalo governor alishughulikia ilikuwa ni maslahi ya walimu. We are all aware a demotivated teacher hawezi funza wanafunzi kwa bidii. Kwa hivyo jambo la kwanza alilofanya ni kuincrease their top up. Hawa walimu wa chekechea walikuwa wanapata mshahara wa 4,000 wale ambao wako na certificate, 5,000 wale ambao wako na diploma na 6,000 wale ambao wako na degree. Lakini wakati governor aliingia akaweka mpangilio, na hivi sasa walimu wetu tuli increase the top up from 4 to 10, from 5 to 12, from 6 to 14. Sasa hiyo ndiyo mpangilio tulifanya, na that means their welfare has been improved. Jambo la pili ambalo tulishughulikia kama idara ni the environment ya wanafunzi. Tunaelewa kwamba hapo awali lile darasa bovu sana katika shule, hilo ndilo walipewa wanafunzi wa chekechea, lile ambalo halina madirisha, halina mlango, limechupuka chupuka chini, very dilapidated floors, hilo ndilo lilikuwa darasa la chekechea. Basi tuliweka mpango, mara ya kwanza tukajenga madarasa 75, 75, na mpango ilikuwa every ward gets 3 ECDs. Alafu wakati waliongeza ward based programs, kuna pia zile wards ambazo zilisema kwa sababu tuna shule nyingi tungependa mtuongezee madarasa ya chekechea. So a total of 115 classes zimejengwa katika county government ya Vihiga. Ziko katika different stages. Kuna zile zimeisha, zimeshakuwa commissioned, wanafunzi wanatumia, na kuna zingine zinaelekea kumalizika. And apart from the class, huwezi peana darasa bure. Tuliongeza pale viti, tuliongeza meza ambazo ziko compliant na migongo midogo ya wanafunzi wetu, sio plastic chairs. Ukiziangalia utaziona they are very good for our ECD learners. Now pia walimu wetu wa chekechea tangu walipoanza kazi miaka ya kitambo sana walikuwa hawajawahi pata kitabu teacher's guide au pupils book, na tunaelewa kwamba saa hizi tuna mfumo mpya ambao unaitwa competence based curriculum. Ile serikali kuu ilishughulikia walimu wa grade 1, grade 2 na grade 3, hivi ikiacha walimu wa chekechea kwa sababu hiyo it's a devolved function. Basi kama idara jambo la kwanza ilikuwa kupata vitabu ambavyo vinaambatana na competence based curriculum. We have supplied textbooks kwa mashule, both teachers books, guidebooks na learners workbooks. Tayari hivyo viko kwa mashule, wanafunzi wanatumia.
Early Childhood Program Officer, Sabatia Sub-County. Katika eneo langu la Sabatia nathibitisha kwamba tumekuwa na hatua ambayo imepigwa katika nyanja hii ya ECD. Ni ukweli kwamba madarasa mabovu ndiyo yaliyokuwa yakitengewa ECD children, lakini kwa sasa tuna madarasa yanaendelea kujengwa. Tangu mfumo wa county government kuanza, tulianza hafifu hafifu kidogo, lakini sasa kuna ishara tosha kwamba ECD tunapiga hatua kufika kiasi kwamba ukiangalia katika mitandao wakati mwingine unaona wananchi wananung'unika kwamba kwani ni ECD pekee ndiyo project, lakini sisi tunajivunia kama wanaelimu kwa sababu hicho ndicho kitengo chetu na hatuna haya wala lolote la kupeana apology kwamba tunajenga madarasa mengi, kwa sababu darasa kwa shule moja haliwezi nufaisha shule ambayo haina, na kila shule inahitaji darasa, na sio moja tu, madarasa mawili ikiwa chini kabisa, kwa sababu ya hatua mbili, PP1 na PP2. Na tunaona kwamba katika wakati tunaenda katika nyanjani kuona jinsi mambo yanavyoendelea, tunaidhibati tosha kwamba enrollment katika public schools ambazo zina madarasa imeanza kupanda hatua kwa hatua. Wakati tunapoenda tunapata tuseme tulikuwa tumewatengea vifaa maalum za kutumia, tukienda unaambiwa wengine walikuja wanne, wengine waliongeza watano. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna ithibati tosha kwamba enrollment inaendelea kupanda kadri Infrastructure ya ECD au miundo msingi inavyoendelea kuimarishwa.
Shughuli iliyoko hapa ni kwamba tunafanya sherehe ya kuwaaga walimu wa chekechea wale ambao wamefanya kazi na sisi, wamefikisha umri wa kwenda nyumbani miaka 60 kuendelea mbele. Na hivi leo tumewaaga walimu 6 na tumechukua mmoja mmoja kutoka kila ward ya Sabatia. Lakini bado tuko na wengine 11 ambao bado tunaandaa, tutawaaga kwa sherehe kama hii. Na kesho pia tutakuwa kule sehemu ya Luanda, pia kuna mwalimu kule atakuwa anaandaliwa sherehe kama hii.